Msanii ni kioo cha jamii.
Na sisi ndio jamii tunayotazama kioo.
Na hii ni The City Show.
E bwana, wananitaga Msikelikoje kimbo za plastiki makaa chuma. Karibu sana katika kipindi chetu cha The City Show. Hiki ni kipindi ambacho kinakujuza mengi kuhusiana na maisha ya masta wako waimbaji, kuhusiana na maisha ya masta wako waigizaji, kuhusiana na maisha ya wachekeshaji. Alafu pia ni kipindi ambacho kinakujuza mengi kuhusiana na changamoto ambazo vijana wanapitia katika jamii. E bwana, leo hii tumeweza kupata nafasi ya kupiga stori mbili tatu na star moja hivi mahiri mtata sana pande za Likoni, anayekwenda kwa jina la Bwana Kiaisha. Kwa wale wasiofahamu vizuri, namaanisha the Professor Siwa.
Ndo huyo hapa Bwana Kiaisha ataweza kutujuza mengi bwana. Karibu sana Bwana Kiaisha.
Ah, shukran shukran boss wangu.
Kumbuka tupo ndani ya Paloma Gardens. Hii ni sehemu ambayo unaweza kujivinjari, kuna swimming pool, unaweza kuja na watoto wako kuja kuogelea. Alafu pia hii ni sehemu ambayo unaweza kufanya happy birthdays, maharusi yote hayo. Alafu usisahau kusubscribe katika channel yetu hiyo ya DEKA Motion Pictures. Kumbuka hii ni The City Show. Kwa mfano unajua una mashabiki wengi sana na wengi wao hawakufahamu na wangependa kukujua kiundani zaidi. Unaweza kujitambulisha kwao ili waweze kukujua kiundani zaidi.
Mi majina yangu kamili mi naitwa Juma Ahmadi Mwasiwa. Kwanza majina yangu.
Juma Ahmadi Siwa, si ndio? Pengine unajua unafanya vizuri katika ni tasnia nzima ya uchekeshaji, pengine tungependa pia kufahamu jina lako unalotumia katika stage ya uchekeshaji, hivi unajiita nani vile?
Mi stage name yangu naotumia naitwa Profesa Siwa.
Profesa Siwa, kwa nini utumie jina hilo Profesa Siwa na si jina lingine?
Profesa Siwa, kwanza ilo Profesa Siwa ni maneno mawili ama majina mawili.
Naam, naam.
Profesa alafu na Siwa. Neno Siwa ni jina la babu yangu.
Naam.
Babu yangu. Alafu neno profesa lilitokana na kuwa kabla nianze uchekeshaji, sababu uchekeshaji nimeanza 2017.
Naam, naam.
So kabla nianze uchekeshaji nilikuwa nikipenda sana uigizaji huu wa mamovie. So nikawa ni mtu naweza tengeza maquotes yale yenye nimeketi nikayabuni nikafikiria, na ukimpatia mtu unapata pia umempa advice kiasi.
Naam.
So nikaona mimi mwenyewe jina profesa la stahili kwa kile kitu ninachofanya. So kwa baadaye pia nikaona kuwa mchekeshaji na niwe Profesa Siwa sio mbaya, kwa sababu bado naweza buni content ambazo hazikuwepo. So ni kitu ambacho naona chani nastahili mimi kama Profesa Siwa kuwa profesa.
Katika hii sanaa yako ya uchekeshaji, pengine mashabiki wako wangependa kujua ulianza lini, unaona, pengine una muda gani tukia uingie kwenye hii sanaa yako hii ya uchekeshaji?
Kama nilivyotangulia kusema nimeanza 2017 na mpaka sasa hivi ni miaka mingapi? 17, 18, 19, 20, 21. So na kama miaka 5 hivi 6. Na kuhusu kuchekesha mimi nimeanza nikiwa form 1. Shule ya upili pale form 1. Lakini sikujua kama naweza fanya videos, naweza fanya nini, lakini mimi mwenyewe natural nilikuwa nachekesha tu.
Alafu pia mashabiki wako bwana, unajua wanasumbua sana kwa mitaani, wangependa kujua je, Profesa Siwa alienda shule ama vipi? Hebu itabidi uelezee mashabiki wako ili waweze kusikia kutoka kwako, maana wengi wao wanasema oh, yule bwana anafanya kitu sijui nini, hakwenda shule sijui nini. Tungependa kufahamu hilo.
Mimi rafiki yangu nilisoma. Nimesoma. Pale nyumbani ni vile tu sikuweza kubeba kwa sababu pale haturuhusiwi kubeba vitu kutoka nje, lakini ningewaletea mpaka degree yangu ya dilemma na degree me of dilemma iko pale nyumbani.
Dilema tena?
Eh.
Msanii ni kioo cha jamii.
Na sisi ndio jamii tunayotazama kioo.
Na hii ni The City Show.